Mfanyabiashara mmoja katika maduka ya Two Rivers kaunti ya Kiambu ameitisha msaada wa wapelelezi wa DCI kuwakamata watu saba walionaswa kwenye kamera za CCTV wakiiba. Washukiwa walinaswa wakiiba mvinyo wa shilingi 100,000 jana usiku. Inasemekana kuwa saba hao ni miongoni mwa magenge yanayowahangaisha wafanyabiashara katika eneo hilo.
Waliingia kama wateja katika duka hili la mvinyo, lakini nia yao ilikuwa kupora Jumapili, siku ya ibada.
There were four men and three ladies, but they were here to steal. So when they were going around, we had two staff working, one at the cashier and there was a lady at the floor.
Na walikuwa stadi kutimiza lengo lao. Tazama, mwanamume huyu anachukua mvinyo kwenye rafu na kumpokeza mwanamke huyu anayetumbukiza kifurushi hicho kwenye rinda na kusonga, usijue amebeba chochote. Lakini je, ana mfuko ndani? Labda.
Akachukua moja which is 44,001 wakati ameshildiwa na huyu mwingine wenye wanaongeleshana, then akaficha kwa nguo, huyo akawalk akatoka. The others are still in the shop. Huyu mwingine anazunguka akiuliza anaweza pata Robertson, anaweza pata nini, and then huyu akitoka akaona bado the cashier haja notice.
Mwanamume huyu huyu anayeonekana akiwa amebeba mikebe ya bia mkononi anamzubaisha muuzaji ili watekeleze wizi raundi ya pili, na tazama, wanatekeleza bila kufeli.
Akakuja akachukua hii ingine akapatia the second lady. That's when the second lady na yeye akatoka. By the time they raised to the security at the control rooms at Two Rivers Mall, walikuwa wamepitia ile njia ya waterfront, wametoka through the northern bypass. Si kujifunza, hao ni watu wamekuwa hiyo ndio profession yao ya wizi.
Lakini walilolisahau ni kwamba matukio yote yalinakiliwa, na sasa video hii ya CCTV inatumika na polisi kwa upelelezi baada ya kisa hiki kuripotiwa katika kituo cha polisi cha Runda.
Most of them can be seen by the camera, their faces.
Si mara ya kwanza kisa kama hiki kuripotiwa, na bila shaka ni changamoto kwa asasi za usalama kukaza kamba kuwanasa na kuwafungulia mashtaka washukiwa. Steve Shitera, runinga ya Citizen, Two Rivers, Kiambu.